Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Hii leo tukiwa tunaangazia yale yahusuyo siku ya wafanyakazi duniani, yani Mei Mosi.
Kujitenga hata solidarity, mshikamano.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema serikali itaongeza mshahara kwa wafanyakazi katika bajeti ya mwaka wa fedha 2014-2015. Rais Kikwete ametoa ahadi hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati alipowaongoza Watanzania kuungana na wafanyakazi wote duniani kusherehekea na kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani hii leo.
Kwa ongezeko la kima cha chini, kwa ajili hiyo kima cha chini kiongezeka kutoka 170,000 hadi kufikia 240,000. Na mwaka huu nawaahidi tena kuwa tutaongeza katika bajeti inayoanza itakayosoma tarehe 6 Juni.
Rais Kikwete pia amekemea vikali swala la kuwepo wakala binafsi wa ajira ambao kwa kiasi kikubwa wamebainika kuhujumu haki za wafanyakazi wanaopitia kwao hapa nchini.
Wakala wa ajira kufanya mambo kinyume na matakwa ya sheria haikubaliki. Anawakosesha wafanyakazi haki zao za msingi kwa vile anapunguza mishahara yao. Lakini sio hivyo tu, huduma za hifadhi ya jamii, likizo kama vile za uzazi, matibabu na mafunzo mengineyo, pia wafanyakazi hawa wanakosa, kwa sababu yule kule anakofanya kazi yeye hana uhusiano naye. Yetu ni mtu amekuja pale kuja kufanya kazi, kuna mtu mwingine kamwajiri huko pale ndo anapokuja kufanyia kazi. Kitu hiki hatuwezi kukiacha kiendelee.
Naye waziri wa kazi na ajira nchini Tanzania kwa niaba ya Wizara ya Ajira nchini Tanzania ameahidi kuendelea kutatua kero mbalimbali za ajira hapa nchini ili kuboresha hali ya wafanyakazi nchini.
Serikali itaendeleza dhamira yake hii ya dhati ya kuondoa kero za wafanyakazi kwa kudumisha utawala bora. Mheshimiwa Rais, wewe ukiwa mwajiri namba moja, umebeba ujumbe mzima wa mwaka huu kwa vitendo, kwani tumeshuhudia juzi umepewa tuzo ya utawala bora Afrika. Tunakupongeza sana, tunakupongeza sana kwa hilo, na tunajua waajiri wengi wataiga kutoka kwako.
Nalo shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania TUCTA limeeleza kero za wafanyakazi ambazo nyingi husababishwa na hali ya kukosekana kwa utawala bora, huku ikitilia mkazo maboresho katika mishahara, pensheni na zaidi sana wafanyakazi kupunguziwa mzigo wa kodi.
TUCTA inashauri serikali iwe na dhamira ya dhati kuondokana na kero ya kodi mwaka huu wa fedha wa 2014 2015.
Na kwa upande wao, wafanyakazi waliohudhuria maadhimisho ya siku ya Mei Mosi nchini Tanzania iliyofanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wameelezea kuumizwa na kodi kubwa na mishahara midogo, jambo ambalo wameelezea kama kikwazo cha kushusha ari pia kuwaumiza wafanyakazi.
Moja ya changamoto kubwa ambayo tunaiona ni hasa swala la kodi ambayo inatozwa mishahara ya wafanyakazi. Inatozwa kodi mishahara ambapo mishahara yenyewe sio mikubwa sana, hata pale inapokuwa mikubwa, lakini kodi inayokatwa ni kubwa, na kwamba kwa ajili ya changamoto mbalimbali za maisha mfanyakazi anashindwa kumudu gharama za maisha. Lakini la pili, pamoja na kukatwa kodi, inasikitisha na kushangaza kwamba hata siku mfanyakazi anapostaafu bado anakatwa kodi kile kiinua mgongo chake ambacho analipwa siku ya mwisho. Inashangaza kwa nini akatwe kodi siku anastaafu wakati mshahara wake umekuwa ukikatwa kodi siku zote. Kwa hiyo changamoto hizo mbili zikitatuliwa zinaweza kutusaidia mfanyakazi na mfanyakazi akaona anaishi maisha bora katika nchi yake.
Nafikiri changamoto ni hiyo kodi kubwa kwenye mishahara ya wafanyakazi kama ilivyozungumziwa. Alafu pia mishahara bado ni midogo, kima cha chini cha mishahara bado ni midogo. Serikali ingeangalia hiyo kodi angalau ikapunguza wafanyakazi wakapata ile ahueni katika hiyo kodi.
Na kwa hayo machache tunawatakia siku njema ya wafanyakazi duniani, yani Mei Mosi, huku nchi kama Uturuki katika miji ya Istanbul wao wakishindwa kufanya hivyo kutokana na wafanyakazi kutangaza kuandamana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.